Na kweli ukiangalia kazi zetu kama Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa sasa hivi nisema intra EAC trade ama ufanyaji wa biashara katika nchi zetu za Jumuiya ya Afrika Mashariki ni kiwango cha chini ya 15%. Na wanabiashara wanalalamika kwamba hawana nafasi ama kuna shida nyingi sana za kutoa bidhaa kutoka nchi moja kwenda nyingine. Lengo langu kama katibu mkuu, tukiwa pamoja na wenzangu, tumesema ni vizuri tuangalie hilo swala na tuone kwa hiki kipindi nimepewa nafasi, nimepewa kama katibu mkuu, tutaongeza kiwango cha kufanya biashara cha kiongezaji kutoka ile chini ya 15% kifike karibu 40%. Na hiyo itawezekana tukifanya mambo matatu. Cha kwanza ni kuondoa vikwazo, zile vikwazo za kufanya biashara, non-tariff barriers zimekuwepo. Ukienda mipakani kuna changamoto nyingi sana. Ni kukaa kwa pamoja sekta binafsi na sekta ya umma na kuona ni vipi tutatatua hizi. Kuna kamati moja inaitwa Remedy Committee, Trade Remedy Committee, na tumewaomba serikali zote za jumuiya zione ni vipi zitaunda ili kamati ndio hiyo inaangazia mambo ya vikwazo ama non-tariff barriers. Ya pili ni kukamilisha ile mchakato wa Common External Tariff. Unajua katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kuna viwango tofauti. Tulikuwa na kiwango cha Customs Union, Common Market. Na katika Customs Union tuna framework moja ya Common External kwa mambo ya ushuru kwa zile bidhaa zinatoka nje ya jumuiya kuingia hapa. Kabla bado haijakamilishwa na iko na changamoto. Kwa hiyo ni kuimalizia ndio wanabiashara wawe na ile motivation ya kumanufacture ama kuzalisha bidhaa zao kwa nchi tofauti na kuuza katika jumuiya. Kwa hivyo hizo ndio naona vitu za muhimu sana kuzifanyia kazi, ndio sasa wanabiashara na jumuiya letu lipate nafasi ya kuongezeka ufanyaji wa biashara. Ukiangalia hizi zingine kwa mfano kule European, wanafanya biashara kiwango cha 70%. Intra EAC trade kwa Europe ni 70. Nchi za Asia karibu 60%. Sasa hapa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki chini ya 15%. Kwa hivyo ni kuona ni vipi tutaiongeza sasa kutoka hapo iende mbele. Hiyo ikiongezeka maana yake ni kusema nini? Ajira itapatikana kwa vijana. Kwa sababu ikiwa viwanda zitakuwa na mambo mengi tu ya uchumi yatakuwa, tutapata nafasi za ajira. Na hiyo ni kitu kimoja nimesikia Mheshimiwa Mama Rais Samia Suluhu Hassan amesema tuzingatie kama jumuiya ni vipi tutatafuta nafasi za ajira kwa vijana. Sababu hiyo ni hatari kubwa tusipoangalia hiyo vizuri, sababu hao vijana tusipoangalia nafasi na vile watapata kazi, hiyo ni hatari kwa nchi zetu, mambo ya usalama na pia mambo ya uchumi. Kwa hivyo hiyo biashara ikiongezeka itasaidia vijana kupata ajira. Lakini pia tuseme mapato ya kila nchi yataongezeka. Na mapato yakiongezeka, maisha ya wananchi wote yatakuwa bora zaidi. Na hiyo ndio sababu na hiyo ndio jukumu moja kubwa kabisa ya kuifanyia kazi kama katibu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.